Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA limeanzisha utaratibu wa kuwalipia mahari vijana wasiokuwa na uwezo, ikiwa ni mpango mahususi wa baraza hilo kuhakikisha vijana wa Kiislamu wanajitokeza ili waweze kufungishwa ndoa. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana akizungumza na Channel 10 muda mfupi baada ya kusimamia zoezi hilo la ufungishaji ndoa za pamoja amesema mpango huo ni endelevu.
Tulikuwa na ndoa ambayo zimefanywa hapa msikitini, msikiti mkuu wa baraza Masjid Muhammad Sadis, na imefanyika ndoa za vijana wengi. Tumshukuru kwa usimamizi mzuri sana uliotukuka Sheikh Arifu Suria ambaye ni mudiru ad-da'wati wa tabligh, mkurugenzi wa dawa na tabligh katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, ambaye ndio msimamizi mkuu wa masuala haya ya ndoa kwa vijana wajane.
Mkurugenzi wa dawa na tabligh wa baraza hilo ambaye pia ni mratibu na msimamizi wa ndoa hizo za pamoja amesema tangu kuanza utaratibu huo vijana 30 tayari wamefungishwa ndoa, ambapo Jumapili ya Januari 7 ndoa nyingine 20 zitafungwa.
Kwa kweli huko nyuma huko tumepata kuona mambo mbalimbali Mufti amefanya, lakini hili safari hii mashallah amesema na yeye anataka kulifanya kuwasaidia wale vijana wote ambao hawajaingia katika kheri ya ndoa. Mashallah, wale wote ambao wanataka kuoa wamepungukiwa mahari, kupitia ofisi ya Mufti tunatafuta wafadhili mbalimbali, na alhamdulillah tulipata wafadhili wakatufadhili ndoa zilizopita, lakini vile vile wengine wamejitokeza na wako tayari kuwafadhili.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi kwa taarifa hiyo kutoka.